Nini wafanye sasa? Hayo ndio mapungufu umenitajia makubwa mawili, kwamba kuna mipira ya kutenga set pieces, lakini pia Simba kushindwa kuzitumia nafasi. Nini sasa Robertinho na jopo zima la ukufunzi la klabu ya Simba kwa hizi siku chache walizonazo takriban 4 kabla ya mchezo wa duru la pili wa makundi dhidi ya Raja Casablanca? Hawa ni vigogo wa soka barani Afrika, ukiwataja hutoacha kuwataja. Niambie Abisai, Simba wafanye nini?
Set piece warudi tena kwenye uwanja wa mazoezi. Set piece ina vitu viwili, kimo na tight marking, ndio unaweza kudeal na set piece. Ngumu sana kumcontrol mtu asitupe pale mpira wa juu, na wakati mwingine sio set piece per se, mipira tu ya juu in short. Kwa juu unaweza ukawa kurusha, kuna mtu akarusha hadi kwenye box lenu, amkufanya tight marking vizuri, watu wenye faida ya vimo ambao wako huru wanaweza wakafunga, au mtu ambaye sio mrefu sana lakini yuko huru akafanya tapping akawa goli, au kipa akapiga goal kick ndefu sana kwa sababu fulani ana kimo kizuri akatumia advantage akamwanzia mwenzake akanufaika akawa goli. Kwa hiyo mipira ya juu inahitaji tight marking. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba, Joash Onyango na Enoch Inonga kama mabeki pamoja na walinzi wa kati. Najua watamkosa Kanuti kwa sababu ya kadi za njano, lakini watakuwa na Mzamiru. Kimo chake sio kirefu, lakini sawa dogo mrefu. Kama watamtumia, wanaweza wakamtumia kama line ya defense. Kwa mfano, naona nchi zilizoendelea, by the way, hata huko timu ikiwa inafanyiwa set piece au ile foul ya kujaa kati, watu wote warefu wanaitwa na wanarudi kwenye box. Nakumbuka hiyo World Cup 2014 Urusi, I mean Brazil.
18
Ile ya Ufaransa na Croatia
finali ilikuwa 2018 Urusi.
18 Urusi. Kocha wa Croatia akaulizwa, leo unamkosa Mario Mandzukic, vipi kuelekea kwenye mechi crucial? Kuna mechi moja ya knockout, akasema mi kwangu yani issue sio kufunga kama striker, he was the first line of defense kwenye timu yangu. Kwa hiyo kwenye box la goli alichora kwamba mpinzani atakuja ku attack in numbers. Mchezaji wangu mrefu na muamini kwa vichwa ni Mario Mandzukic, simama hapa. Kwa hiyo kona nyingi zikipigwa anasimama hapa. Kama achezi yeye, second ball atakuja atacheza. Kwa nini? Kwa sababu ana huu ujasiri, yeye ndo anafungaga kule kwa vichwa. Kwa hiyo swala ya kwenda hapa Mandzukic sio story. Kwa hiyo kocha alilalamika hicho. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Simba Boko mrefu. Baleke sio mrefu sana, lakini kama ana ujasiri wa kichwa anaweza kumtumia. Moses Phiri sio mrefu sana, lakini sana sana Boko, Sawadogo, Sadio Kanouté ndo anakosekana. Inonga, Onyango hawa warefu. Walimu ile benchi la ufundi linaweza likatrain kwa hawa watu wanne kuhakikisha kwamba kila set piece na mipira mirefu aidha ya kurusha karibu na goli hawa watu wawepo kwa ajili ya faida ya vimo. Lakini wanapokuwepo si tu kwa sababu ni warefu, waweze kumgasi mtu ambaye ni target. Kwa hiyo unatakiwa umjue target ya mpinzani. Kwa hiyo Simba alitakiwa ajue yule Pape ni mrefu, angeweza kuwafunga, basi mapema mtu anadili naye. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sehemu ya kurekebisha kwenye eneo la set piece. Lakini kwenye eneo la kufunga nadhani Simba ule utulivu wanaweza kaupata kwa Mkapa, kwa sababu ni eneo ambalo Simba anageuka kama Real Madrid.
Kwa Mkapa, eh?
Kwa Mkapa anacheza very different, anakuwa na mentality kwamba lazima iwe ushindi, is a must not lose game. Kwa hiyo huwa ana akili ya tofauti ku approach games hapa. Raja Casablanca ni timu kubwa Afrika inayokuja kwa kasi. Nimeshuhudia timu kubwa Afrika nyingi zikipoteza mechi kwa Simba. National Al Ahly ni timu kubwa sana Afrika, namba 1. Imepigwa hapo kwa Mkapa misimu miwili tofauti. Na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, misimu yote iliweza kuwa mabingwa kombe la klabu bingwa, lakini walifungwa kwa Mkapa. Simba kwa ile inakuwa ni zaidi ya mechi. Kwa hiyo hiyo inaniaminisha kwamba wakiendelea hivyo basi wana nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri mbele ya Raja. Raja of course wamewafunga Vipers 5 kule kwao na magoli mawili ni ya set piece. Ndio maana kwa kusisitiza kwamba Simba wawe aware pia, kwa sababu Raja nao wana watu na miili mikubwa na wanajua. Na wale huwa wanazitafuta zile, wakifika karibu na goli wanafuata walinzi makusudi kama kuwatoka. Wao ukiwakuatua wanafurahi kwa sababu wanataka zile set piece makusudi kabisa, kwa sababu wanajua away wao watazuia tu. Kwa hiyo ili ku maintain mechi yao wakati wanakaa, basi wakutafute kwa set piece. Open play wanajua na wewe utakuwa na nguvu yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyofanya kimkakati sana. Kwa hiyo nadhani iko pia ni kitu muhimu Simba ku consider. Kwa hiyo Kuhusu attacking flow ya hapa, Simba magoli huwa wanatoa engo yoyote tu ile. Utashangaa siku hiyo Zimbwe yuko kwenye form bora na cross watu wanafunga, Kapombe, Chama, utashangaa siku hiyo Mzamiru yuko vizuri, Moses Phiri, Boko. Nakumbuka Simba alifungwa 4 na Kaizer Chiefs Afrika Kusini. Walikuja 23-0 hapa. Walicheza na Boko mbele na Mugalu. Boko alifunga goli 2. Karibia kila mtu alikuwa kwenye form bora siku ile. Kwa hiyo wanakuwa kama na morali fulani ya ziada hivi kucheza kwa Mkapa imewashiba. Kwa hiyo kuna muda unaweza usiseme mfumo pase, ukaona wanacheza open play ya kawaida, lakini kila wanapopeleka mpira ni speed, wanataka box kushambulia. Speed, wanataka box kushambulia. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa mechi ya Raja na Baba kwa Mkapa, naamini itakuwa ya taswira tofauti. Raja na yeye anajua Al Ahly ameshawahi kufungwa. Raja anajua RS Berkane alifungwa hapa na goli bora kafu lilitokea kwake, na msimu huu alifika mbali hatua ya michuano hiyo. Wanajua AS Vita wamefungwa hapo goli nyingi 4 na ile ya kwanza ilikuwa 3. Wanajua Platinum walitoa sare hapa baada ya kufungwa away. Wanajua Nyasa Big Bullets amezichezea hapo 3-0 kipindi kile. Kwa hiyo wanajua historia kubwa sana ya Simba wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa, na hata kipindi cha nyuma cha Waarabu hivyo hivyo wengine kwenye uwanja huo. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo inageuka sasa, na mimi nadiriki kusema kabisa mechi ya Simba na Raja Casablanca, Casablanca Raja ndiye underdog kuelekea kwenye hiyo mechi na sio Simba, kutokana na good record ya Simba hivi karibuni kwenye uwanja wa Mkapa.
Abissay kaongea maneno mazito sana kwamba Raja Casablanca wakikanyaga ardhi ya Benjamin Mkapa wao watakuwa tu underdog.
Yes.
Haijalishi miaka karibuni wamecheza mpaka fainali ya Afrika, lakini
No. Yaani vile kwa sababu ya kujali ubora wa Simba akiwa kwa Mkapa. Ndio kwa sababu underdog inakuja nani ambaye kwanza wale wote ni dogs wanacheza. Si mapambano?
ndio
Hiyo dhana ilitoka Ulaya, sio? Mbwa wawili wanapigana. Nani ambaye ana nafasi kubwa ya kumshinda mwenzake? Anakuwa big dog. Ambaye hapewi anakuwa under. Sasa Simba na Raja, nani ana nafasi ya kupata matokeo kwa Mkapa? Ni Simba. Kwa nini? Good record ya kwake na yuko pale, si ndio? Ambaye hapewi sana matokeo kutokana na ubora wa Simba ni Raja. Kwa Raja namuona anaenda kuwa underdog kwenye hiyo mechi. Na si Raja tu, mtu yote anayecheza na Simba kimataifa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, namuona anaingia kama underdog kwenye uwanja huo.
Bwana Abissay amezungumza kipi kimeigharimu klabu ya Simba nchini Guinea, lakini kipi kitakuwa msaada kwa Robertinho Juma Mgunda na jopo zima la ukufunzi la klabu ya Simba kabla ya Jumamosi. Cha mwisho kwenye hili ni kuhusiana, nimesoma kwenye Instagram page yako kwamba Robertinho amecomplain uchovu, sawa, lakini Robertinho huyu huyu amepata auheni baada ya kusikia Saido Ntibazonkiza amerecover. Robertinho huyu huyu atamkosa Saido Kanouté wakati wa tokea Misa ni wakati wa Jonas Mkude. Haya mambo yaweke kwenye maandishi ya mazungumzo.
Ni kweli Simba walisafiri almost siku moja kabla ya game kutokana na ruti zile na umbali na nini, lakini mpaka unaitazama ile mechi, kama Simba walicheza vile wakiwa wamechoka, basi kuna kila haja ya sisi kuacha tunachokifanya tuwapigie makofi kama kweli walichoka kiasi cha kocha anachosema, kwa sababu they tried, wamefanya kila kitu, wameshindikana, wameongoza umiliki wa mpira, wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kumalizia. Ni ile mistake ambayo waliifanya kwenye set piece wakafungwa, lakini vitu vingi vilivyobaki sehemu kubwa ya mechi wao ndio wamefanya. Penalty wamesave wao, sijui kama umeelewa. Kwa hiyo inawezekana Boko ange create, I mean angemalizia zile nafasi na Chama wangeshinda, huenda kocha asingesema na imani hiyo, ila kwa sababu kilicho yani naweza kuelewa kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye match fitness, lakini sio mchoko. Moses Phiri, John Bocco naweza nikaelewa, na Sawadogo ambaye anajitafuta kwenye form. Hawa watatu mwalimu akiniambia wakuwa kwenye match fitness ni sababu mimi naipokea kabisa, lakini ya uchovu nitaheshimu mawazo yake, lakini kwa mimi nilitazama hivi na nimeona Simba wame give everything tena, especially Chama. Sijawahi kumuona mechi ya hivi karibuni Chama anahangaika uwanjani kama hiyo ya Horoya. Amehangaika sana ku create chance, kupora, kuanzisha counter attacks. Kuna muda alikuja hadi kwa Aishi Manula, anamwambia nianzie hapa tuondoke, akadribble hadi katikati, akapiga pasi kulia, akaingia kwenye box kuiomba tena. Nadhani kichukua kina Messi ndio huyo Saidi kwa anasema. Kocha hoja yake ya Saidi naielewa.
Kwa sababu sasa hivi anamtumia nyuma striker, ni mtu ambaye ana speed, anajua kupiga pasi sehemu ambazo kuna tunnel zile striker akafunge, anajua kufunga kwa umbali mrefu, mjanja, anajua kupiga mipira haraka bila defense kujua, ni specialist wa set piece na yeye kufunga. Kwa hiyo alicheza mechi 4 za Simba, akahusika goli 7, kafunga 5 na assist 2. Kwa hiyo ni kweli ukimwona kocha anasema Saidi ana uheni alimmiss, unaweza ukaelewa. Na kingine kama zile na Saidi angekuwa fit, mwalimu angeamua kumtumia Chama kule, basi huenda Sakho angeanzia nje, angecheza na Baleke, Chama na Saidi. Umeona? Amini nani? Kwa wale viungo watatu wakati mmoja angepungua.
Mmoja akipungua ili Chama teremke.
Yes, ili Saidi acheze nyuma striker, Chama acheze kushoto, Sakho acheze upande wa kulia. Kwa hiyo Sawadogo nadhani angekuwa sacrificed siku hiyo. Lakini kwa sababu hakuwepo, mwalimu akaamua aende naye kutafuta ile balance ya timu ya away. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokiona. Kuhusu Jonas Mkude, faida kubwa ya Mkude kuliko viungo Mzamiru na Sawadogo, Mkude ana hold position, anakaa kwenye eneo. Tafsiri ya holding midfielder Jonas Mkude anahodhi pale muda wote unamkuta, is available. Kwa hiyo mipira mingi inayodondoka katikati ambayo 50-50 second balls haina mwenyewe, tunasema collect the piece, Mkude anaikuta, anaingiza mguu, anaichukua, anaanzisha, na ni mzuri sana kwenye passing. Kwa hiyo sasa kumkosa yule ndo anacheza hawa kina Kanuti na Mzamiru. Lakini tofauti tu ni kwamba wakati mwingine anajikuta anafanya distraction ya mipira mpinzani kwa sababu yupo kwenye eneo sahihi na hatari imemuona. Yaani anaiona hatari inaanzia pale, ngoja niende nikaharibu, kwa sababu umekaa unaona uwanja vizuri. Lakini ukiwa kule juu, ukiwa na reface goli, ngumu sana kudili na mipira ya hivyo. Kwa sababu yeye hayupo, wana miss. Lakini sasa kwa sasa hivi hachezi muda mrefu, hana hiyo match fitness. Kwa hiyo kusema kugarantia ikitokea amepangwa kwamba atafanya wonders ni kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo nadhani benchi la ufundi, kwa sababu wanakuwa na mechi ya nyumbani na wanajua ni attacking end to end attack, huenda wataenda na Mzamiru na Sawadogo acheze na Saidi, afu kushoto Chama, kulia acheze na Sakho, striker acheze Baleke au yoyote ambao watakuwa wamempanga, lakini sidhani kama wanaweza waka opt na wengine. Hiyo ni swala la mwalimu mwenyewe, lakini kwa rais naiona hivyo.
Mjadala wa klabu ya Simba umefungwa hapo. Amezungumza mambo makubwa matatu. Kwanza, nini kilimgharimu klabu ya Simba? Lakini pili, Robertinho afanye nini? Na mwisho amezungumza yale ya nje ya uwanja dakika 90, swala la uchovu, kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza na ipi ni nafasi ya Jonas Mkude. Mpaka hapo mliponiagiza nimemaliza.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.